Salam SK miongoni mwa manager wa WCB amemtunishia misuli Harmonize na kumuita panya bana. E bana, kumewaka kimenuka kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na hii imetokea baada ya Harmonize kuonekana akishadadia kile ambacho kimempata Vanny Boy, na kupitia kurasa wa Instagram wa kwake mtu mzima Salam SK ameandika ujumbe mrefu kidogo, na nanukuu alichokiandika. Ameandika kama hivi: kuna panya amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu, kwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzake apate matatizo. Na hapa ndipo ambapo watu wengi sana wakapata ujumbe mrefu kidogo ambao waliuzungumza Salam SK. Sasa kupitia huu ujumbe ambao unaendelea kusomea, huu ni ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unamuhusu kinoma noma Harmonize. Na ujumbe huu uliandikwa kama hivi: nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi, sio mtoto wa kukodi. Sasa watu wakawa wamejiuliza maswali mengi sana kwenye hiki ambacho amekiandika Salam SK. Amesema kwamba Harmonize anakodi mtoto. Sasa mtoto gani ambaye amekuwa akimkodisha? Na siku mbili hizi za nyuma tulikuwa tunamuona mtu mzima Harmonize akiwa na Zuu ambaye yeye alimtambulisha kama ni mtoto wake kabisa ambaye amezaa na Mama Zuu, na mwisho wa siku kulikuwa kuna kesi hapa kati yake na Mama Zuu na nini na nini. Kwa hiyo huyu mtoto anaonekana kabisa basi Harmonize hakubahatika kabisa kupata mtoto, na amemtumia mtoto ule pale ili mradi basi apate zile attention za watu, lakini pia ili mradi pia matua yake yaendelee. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo watu walizungumza kulingana na kile ambacho kilitokea kwanza kipindi kile kuhusiana na issue yake yeye pamoja na Mama Zuu. Watu wakasema kwamba hapa kuna namna fulani hivi ambayo Harmonize labda anamng'ang'ania huyu mtoto ambaye anaitwa Zuu kwa ajili ya kupata maslahi yake mwenyewe. Na kweli mtu mzima Salam SK kupitia ujumbe wake alioandika huu leo amekuja kutuweka wazi kabisa, basi huyu mtoto atakuwa kuna namna fulani hivi huyu mtoto atakuwa amekodishwa kwa Mama Zuu. Na japo sasa hivi Zuu yupo kwa mama yake na kama tunavyoona, kwa hiyo kuna skendo fulani hivi labda ambazo Harmonize alizitengeneza ili mradi basi apate attention kwa Watanzania, na hata kile ambacho kimetokea labda sakata lake na Mama Zuu kuzungumza akina Kajala. Unajua Harmonize anaonekana sasa hivi kama ni mtu wa kikikiki, kwa hiyo kile ambacho amekifanya ndicho ambacho sasa hivi kinamsababishia kupata matatizo makubwa sana. Unaambiwa bwana, kuna wakati katika maisha ni vyema kukaa kimya ili kupunguza idadi ya maadui ambao pengine ukizungumza utaongeza kwa wingi bila kutegemea. Harmonize kuzungumza kwake kumemwongezea maadui zaidi na zaidi na zaidi. Kuna wakati pia bifu linachangia kumfanya msanii auwe mziki wake kabisa, lakini pia japo wasanii wengi sana wanaamini kwamba bifu huwaga zinamfanya yeye mziki wake usogee, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa Harmonize, kwa sababu sasa hivi bana, kama kile ambacho amekifanya bifu lake kati ya yeye pamoja na Vanny Boy kimemuongezea maadui wengi sana, na japo labda hawa maadui wengine walikuwa wanategemea labda kumalizana nao katika bifu lake, lakini ndo kwanza akawa kama amelikoleza bifu lake. Na unajua bwana, kuna bifu kubwa sana kati ya Salam SK pamoja na Harmonize, na hili bifu bana, watu wengi wakazania kwamba hili bifu limesababishwa na mambo yao ya kikazi, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ile kauli ya Salam SK kusema kwamba Harmonize ni mnafiki ndio tunazidi kuiona kwenye kile ambacho kinatokea. Na hata Salam SK mwenyewe amesema kwamba kwenye ujumbe wake Harmonize anaonekana yupo katika media na anasema kwamba hakuandika ule ujumbe kwa Rayvanny Boy kwa ajili ya labda bifu ama kwa ajili ya kumkandamiza, ameandika kwa ajili ya kumshauri. Sasa watu wakajiuliza mara nyingi sana na maswali mengi sana, kwa nini jamaa mshauri mshikaji kupitia ukurasa wa Instagram ambao zaidi ya milioni kama 5 hivi za Watanzania huwa wanatazama pale, na sio kitu kizuri kusema ukweli. Kama jambo lilikuwa linamhusu basi mtu mzima Vanny Boy basi angemtafuta, alikuwa na namba yake ya simu, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ametokea katika lebo ya WCB, lakini pia waliwahi kufanya kazi, waliwahi kuwa na ushikaji na Vanny Boy. Kwa hiyo ni kiasi kidogo tu cha kusema kwamba kumtafuta ama kumDM mshikaji na kumtumia huo ujumbe ambao alikuwa amemtumia, lakini mwisho wa siku jamaa akauweka kupitia page yake ya Instagram ili mradi basi labda apate attention, lakini pia kwenye kile ambacho alikifanya kukesha labda vituoni kwa ajili ya kumkandamiza mshikaji, hichi ndicho ambacho kimefanya Salam SK aone kwamba jamaa ni snitch kinoma noma, na akaamua kumtumia ujumbe huu mrefu kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine Harmonize mwenyewe akiusoma atahisi kuna kitu ambacho amekosea. Ni vingi sana ambavyo mtu anaweza akakosea lakini asione kama amekosea, lakini kuna namna fulani hivi Harmonize anajaribu sana kujiepusha na hili sakata na kusema kwamba chochote kile ambacho alikuwa anakifanya sio kwa ubaya, lakini mwisho wa siku kile ambacho alikisema kwamba Harmonize amefanya vyote vile, kwamba mpaka ameandika ule ujumbe pale Instagram kwa sababu yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Zuu. Na mwisho wa siku kwenye ujumbe huu wa mtu mzima Salam SK, nikianza kukoti kwa chini kidogo, anaposema kwamba nikupe taarifa ndugu Panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda apeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi, sio mtoto wa kukodi. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize alisema kwamba kilichomfanya andike ule ujumbe ni kwamba yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Zuu, na ndio maana akaandika ule ujumbe kwa ajili ya kumwasa ama kumuonya ama kumjenga kifikra mtu mzima Vanny Boy. Lakini mwisho wa siku Salam SK ameonyesha maelezo na kusema kwamba jamaa anakodi watoto. Kwa hiyo hii ikawa ni issue kubwa sana ambayo imezua maswali mengi sana kwa Watanzania na kujiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na hizi kiki ambazo zinaendelea kumfuatilia katika maisha yake. Unajua kuna namna fulani hivi unaweza kutengeneza kiki kwa ajili ya kuboost mziki wako, alafu mwisho wa siku mziki wako ukaendelea kudidimia kinoma noma. Lakini pia ni vizuri sana ukiwa msanii usitengeneze sana bifu kubwa na wasanii wenzako, kwa sababu wasanii siku zote ni watu ambao wanatakiwa kutegemeana kikazi na kimuziki ili muziki uendelee kwenda. Kwa hiyo hizi kiki, lakini pia hizi bifu ambazo zinaendelea na hasa hii kuzungumza zungumza sana kwa mambo ambayo labda kwa namna moja ama nyingine hayakuhusu, sio vizuri, kwa sababu unaweza ukatengeneza bifu kubwa ambalo pengine lilikuwa linatakiwa liishe, wewe ukaliendeleza liendelee na liendelee na liendelee, mwisho wa siku kusitokee mwafaka mzuri na muziki wako ukaendelea kuenda miziki, au sio? Yes, bana, hizo hapo ni update kama kawa nimekusogezea kupitia KIM Media, ni ya kwako kabisa. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza, na hakikisha siku zote nakusogezea matukio ambayo yanakuwa hot, ambayo yanakuwa na trend kinoma noma kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Mimi nakupenyezea na pita chochoro zote za Tanzania na hakikisha kwamba nakusogezea mchongo mzima, na pia wewe unapata nafasi ya kuufahamu, si ndio? Stori zote zile kali za udaku, umbea na nini na nini na nini, basi sisi tunakusogezea, alafu pia unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Lakini 2021 hakikisha usio mchoyo, hakikisha una share kile ambacho unakitazama na mwenzako kwa kile ambacho unakitazama, basi naye apate nafasi nzuri ama time nzuri na yeye kuweza kukitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Usio mchoyo hata kidogo. 2021 inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante pia na kwaheri kwa sasa. Salam SK miongoni mwa manager wa WCB amemtunishia misuli Harmonize na kumuita panya bana. E bana, kumewaka kimenuka kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na hii imetokea baada ya Harmonize kuonekana akishadadia kile ambacho kimempata Vanny Boy, na kupitia kurasa wa Instagram wa kwake mtu mzima Salam SK ameandika ujumbe mrefu kidogo, na nanukuu alichokiandika. Ameandika kama hivi: kuna panya amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu, kwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzake apate matatizo.